Back to the leading online media in the city, Iyano Show KE. So tuko hapa katika mkahawa fulani na tuko hapa na MCA mtarajiwa. Ili tuweze kupiga naye story moja mbili kidogo. Tunataka kupiga story ya Kwale County. Kwale edition pale kuna Mama Achani, tuko pale na watu wengi pale ile siasa ya Kwale. Na tuko hapa na jamaa mmoja ambaye anaitwa Mr. Kimundiu. Habari yako ndugu yangu?
Kwanza kabisa nashukuru sana, niko buheri wa afya, japo jana na juzi na leo nimeamuka na kijicho changu, jicho langu la kushoto limeamuka na maumivu mengi, lakini naamini ya kwamba ndio nakuwa, kwa sababu mwanadamu haishi kuumbwa. Majina yangu rasmi naitwa James Maingi Kimundiu aka Hadui wa Ukabila na Ufisadi, hashtag usikate tamaa wala usipoteze tumaini, kwani lile Mungu alilokupangia lazima litatimia ipo siku.
Tumeweza kutafuta sana, lakini tumekukuta hapa kwa mkahawa huu. Je, huu mkahawa huu inakuwaje? Muone unajificha ficha mahali kama hapa?
Huu mkahawa kwa majina rasmi unaitwa KDF. Hapa ndipo utapata chai yenye raza. Hapa ndipo utapata chakula safi tu, yani hoteli nzuri tu. Ndio maana hapa unakuta kwamba watu wengi wanapapenda sana kwa sababu ya mandhari yake. Vile vile pana chakula vizuri, vile vile pana wahudumu wazuri wanajua kuserve customers.
Yeah.
That's why unaona watu wengi wanapendelea kuwa mahali hapa. Yeah. Alafu mwenye hoteli pia ni clean heart.
Yeah.
Jamaa mwenye roho safi. Ndio maana unakuta kwamba hata sasa hivi bado watu hawajafika. Range hapa ikifika watu watakuwa wamejazana tu. Ikifika sasa ndio kusema yani. Hata hapa mahali pazuri, ndio maana tunapenda mikutano mingi pia hufanyika hapa.
Oh.
Yeah.
Sasa tumeweza kutafuta kwa haraka haraka kidogo ili tuweze kupiga story kidogo na county ya Kwale. Kwale County. Kiwa ile Kwale County, tuko na governor pale ndo Governor Achani. Yule ni mama ambaye anachapa kazi kule saizi za kule Kwale. Kiwewe, unaweza tuelezea kidogo county ya Kwale. Je, wewe umeisikia kivipi na saizi uongozi wake uko vipi saizi?
Asante sana. Kwanza mimi ni Mkwale, niko Mkamba na najivunia kuwa Mkamba, na ni mzaliwa wa kijiji kimoja kidogo kinaitwa Mavombe, na sub county yangu ni Msambweni, ward yangu ni Ramisi Ward.
Yeah.
Nikiwa nimetoka Kwale County ambapo inaongozwa na gavana Mustahaka. Jina Mustahaka huwa inaashiria jinsia ya kike anapokuwa katika uongozi. Mustahiki ni jinsia ya kiume. So unaposikia gavana Mustahiki, ile huwa ni jina la kiume.
Yeah.
Ukisikia Mustahaka ni jina halisi, Kiswahili halisi, tunasema kama ndio Kiswahili safi kwa mwanamke anapokuwa gavana. Ndio maana nasema namuita Mustahaka Gavana Fatuma Achani.
Yeah.
Ndiye mwanamke wa kwanza kuwa gavana pale Kwale County. Nafikiri Kenya mzima anakuwa pia mwanamke wa kwanza kuwa gavana wa jinsia ya kike akiwa Muislamu. Na nisema kwamba yote hayo ni Mwenyezi Mungu alipanga hivyo hivyo. Kwa sababu tukiangalia ushindani wa 2022 ulioisha, siasa pale Kwale zilikuwa ngumu kwa sababu tulikuwa na bwana mmoja aliitwa Boga Safi. Alikuwa na Azimio ODM. Alafu tukawa na Lunganzi akiwa kwenye PAA. Ukikumbuka PAA ilikuwa katika UDA. Ilikuwa katika mchakato mzima ule. Nayo ODM ilikuwa katika Azimio. Sasa katika mchakato mzima ikawa kuna wanaume zaidi ya tatu wanne walikuwa wanashindana dhidi ya mwanamke mmoja ambaye ndiye Fatuma Achani. Alafu ikaashiria kwamba Fatuma Achani anakuwa mshindi. Sasa basi alipokuwa mshindi pale, kwanza mimi mwenyewe nilikuwa ni mpinzani. Sikumuunga mkono Fatuma Achani kwa sababu ya kisiasa. Nilikuwa upande wa Boga Safi. Lakini baada ya kwamba siasa ziliisha na Mama Fatuma alishinda, kwa sababu vitu tulivyokuwa tunaambiwa kwamba Fatuma hafai, ni mkabila, Fatuma ni binafsi, asikizi lolote. Mimi nikafanya utafiti wangu kama mwanasiasa, nikakuta kumbe ule ulikuwa ni umbea na ilikuwa ni fitna na chuki za siasa. Ilibidi basi katika kutathmini uongozi wake, mimi nikamuunga mkono na nikaunga mkono uongozi wake. Na hivyo ninavyosema,
Kwa hivyo ulimpigia kura Achani ama kumpigia?
mimi sikumpigia kura Achani. Sitaki nidanganye. Mimi nilikuwa namuunga Boga Safi kwa ODM. Licha ya kwamba mimi nilikuwa UDA, but mimi nilikuwa naangalia uongozi, sikuangalia chama. That's why katika uongozi ule wa UDA, president nilimsupport Ruto, Governor nikamsupport mtu wa ODM, mbunge nikasupport mtu wa UDA kwa sababu ya manifesto za uongozi. But
Sasa katika manifesto ya Mama Achani alipokuwa anapiga zile kampeni zake, ni wapi ulikuwa huko tofautiana naye ndio maana hukumpigia kura?
Wajua mimi nilikuwa sijakaa na sana na Fatuma Achani wala katika timu yake. Sasa katika majukwaa unapoenda katika siasa unakuta upande wa Boga Safi unaongea vitu vibaya, vitu ambavyo pengine ukivisikiza ungefikiria ni ukweli. Ndivyo siasa ilivyo.
Kama nini?
Lakini kwamba huyu mama ni mkabila, kwamba Fatuma Achani asikizi, Fatuma Achani hawezi akasikia maoni ya mtu yote. Lakini baada ya siasa ziliisha, amepata uongozi. Mimi nilienda nikakaa team, nikaa ground, nikasikia Fatuma Achani anavyozungumza kwa watu na aka request wale watu waliokuwa katika upande ule mwingine, kwa vile Kwale ni yetu sote, tujeni tutengeneze Kwale moja, timu moja. Nilipoenda kule nilikaribishwa vizuri boss. Sikuona ule ukabila kwa anaambiwa, sikuona ile kwamba asikizi maono, kwa sababu as I speak now, Fatuma Achani tulikuwa tunaambiwa Mvurya akienda basi hakuna bursary tena, hakuna scholarship tena, because that one it was akili ya Mvurya si Achani. But kweli ni kwamba in fact Fatuma Achani alipopata mamlaka ile pesa iliongezeka from 400 million shillings up to 500 million, that is half a billion. And why you see that scholarship ni real, si ndoto. Mtoto anapofaulu darasa la 8, hii ya 844, ukipata 350 marks, yule mtoto anapata full scholarship, awe ni Mkamba, awe ni Masai, awe ni makabila gani, regardless amepata zile alama, yule mtoto anakuwa ni wa county government, wanamsomesha free, wanamlipia full year fee. Mzazi wewe ni pocket money na pengine mambo madogo madogo tu ya skuli. Sasa unakuta kwamba ile tulivyokuwa tunaambiwa sivyo. Mama Fatuma amechapa kazi. Tukienda upande wa mawaziri, Fatuma Achani amebalance. Mimi nikiwa na jamii ya Wakamba, katika jamii ya Wakamba pale Kwale County, we are third after Duruma community, Digo community, Kamba community, they are third. Then the other tribe, Luos and Kisii and whatever. Sisi tumepata bahati, tumepata mawizara wawili. Wizara mbili hizi ya tourism iko na Mheshimiwa Michael Mutua, tukapata trade iko na Mheshimiwa Francis Kalonzo, and those gentlemen wanafanya kazi kwa kujitolea kabisa, wanafanya kazi vizuri. Sasa unakuta kwamba Fatuma Achani naweza sema ni kiongozi na naweza sema kwamba yeye amejitoa kidete kwa sababu ya kuona Kwale County inapaa juu, inaenda juu kwa misingi ya kimaendeleo. Yeah.
Kwa sasa pale Kwale Mama Achani ameweza kuwapiga, amesema Boga
Na yeah, Boga Lunganzi
Lunganzi alikuwa ameshikana na nani? Na
walikuwa wanashindana na Fatuma, but sasa 2027 wanajigroup. Makwere baada pia there was Makwere pia alisimama pia akaanguka. Sasa wanajigroup wale wanaume against Fatuma Achani 2027. So these are five men against one woman. Just see. Sasa unakuta this combination si kwa vile Mama Fatuma afanye kazi, no. Ni kwa sababu tu wanataka wamtoe ili Kwale iwe inaongozwa na mwanaume kama governor. Hiyo si kitu kingine, kwa sababu kama is about development. Ukienda ECDs zajengwa, ukienda barabara zakatwa, ukienda nini wapi tena, hospitali ziko sawa, ukienda ni wapi tena, yani ile vitu ambavyo constitutionally ziko katika uongozi wa governor. Fatuma is doing good, but these gentlemen, they are there just because they don't want to see a woman being a governor in Kwale County. Lakini si masuala ya kama wanataka kutufanyia kitu kingine zaidi hapo, hakuna. Usidanganywe na mtu. So Mboga Safi, Lunganzi, Makwere na yule mwanamume mwingine, they are four. Now they are ganging up against one woman, of which mimi naamini watu wa Kwale, they know how to differentiate between us the lemon na limau. Unajua kuna limau na kuna ndimu. Sasa hizo vitu viwili, limau ni ile kubwa, ndimu ni kale kadogo. Sasa Wakwale si wajinga. Wakwale mimi naamini kwamba kazi ya Fatuma Achani ndiyo itakayomregesha katika mamlaka 2027, hata kama atakuwa na chama gani. Mimi naamini ya kwamba Wakwale wanajua Fatuma Achani ni mfanyikazi. Yeah.
Tumeona hii ratio 4 versus 1 ambao ni hawa kina Boga ambao sasa wanataka kuungana against Fatuma Achani.
Mama,
So 2027 huyu mama atarudi katika governor ama hawa jamaa hawa wanaume hii fahali nne zitaweza kumuondoa pale?
mimi nina ule ujasiri kwamba kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu ama kwa uwezo wa Allah, Fatuma Achani ataretain the seat. Because sisi hatuangalii watu wanaume wameshikana. Sisi tunaangalia kazi ya Fatuma Achani aliyofanya boss. Tutamjudge hii miaka 5. Na so far so good. 80% amefanya kazi vizuri boss. I'm telling you. Just go by yourself. Hakuna ndani ya Kwale County we have 4 sub counties. Kila sub county utakuta Mama Fatuma Achani amedeliver. Ukienda Lungalunga yuko sawa, Msambweni yuko sawa, then Matuga yuko sawa, Kinango mwa. Sasa boss, kwa nini wanyanjwa kale atuhangaike? Alafu nikwambie, hatuwezi adaika na rangi ya chai, sisi tusikizie utamu wake boss. Kwa hivyo sisi bado tunasema Fatuma Achani anastahili, na Fatuma Achani kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tumpatia tena nafasi hii 2027. Yeah.
Kuna historia ya Muguka ilikuwa ina trend pale, lakini Mama Achani akakuwa kwamba ana maoni kizani na wale gavana wengine wa Mombasa. Kiwewe labda pale panaweza kuwa pameweza kumtoa max kidogo ama alikuwa yuko right.
Mama Fatuma Achani ku raise double ama thrice the tax ya Muguka, mimi naunga mkono hiyo swala. By the way, Muguka si kitu kizuri kwa binadamu. Ushajua hata Muguka mbuzi ali? Muguka mbuzi haezi akala Muguka. Na kama mbuzi atafaulu kula Muguka, ninaamini kwamba usiku mzima mbuzi hatalala. Itakuwa ni kwa hivyo Muguka umeumiza kizazi chetu cha vijana boss. Nakwambia kweli. Utakuta saa 4, saa 3 kijana ana pakiti ya Muguka kwa sababu ilikuwa shilingi 20, shilingi 50. Una pakiti yako wanaita ketepa ile. Hawana kazi nyingine, hawataki kwenda kujukumika. Ndio no wonder utakuta siku hizi utaona wanadada wanajituma kufanya kazi kuliko kijana wa kiume. Jiulize kwa nini? Kwa sababu mwanadada hana time za idleness, lakini vijana wa kiume yuko na idleness. That's why unaona mwanamume hata haoni haya, yuko radhi ambie mwanamke nunulie chai. Siku hizi vitu vya change ni kwa sababu amestareheka na mambo ya Muguka. They don't have future. Hawafikirii kesho. Unajua kila Muguka kwanza, nikiketi hapa nilikuwa nakula Muguka. Zile andasi, kama kuna building yote kwa mbele yako kubwa, utafikiria ni yako. Yaani pia waweza fikiria wewe ndio rais wa nchi hii. Na Muguka ukiisha, hizo fikra ishaisha. But muda ushaenda. Sasa mimi naunga mkono swala nzima la mchakato mzima la Muguka kuongezwa ushuru, ili mradi huo unaweza kuliwa na wale watu ambao wamekomaa wanaweza kununua Muguka. Yeah.
Tumeweza kuona sasa hii Dongo Kundu bypass imeweza kufunguliwa pale na Mheshimiwa Rais William Ruto. Lakini pale shirika la KeNHA limesema kwamba hiyo barabara ya Dongo Kundu ni mojawapo ya zile barabara ambazo zitakuwa zinatoza ushuru. Kiwewe labda Fatuma Achani pale, maana ile barabara ina mlink kwenda kule kwake, sivyo ama sivyo?
Kwanza ile Dongo Kundu bypass, kuna tetesi kwamba yatakana anze kulipiwa. Mimi nataka niambie Daktari William Samoei Ruto, tafadhali ile bypass ya ile Dongo Kundu, ile barabara isilipishwe hela. Ile barabara bana, wacha iwe ni access biashara, because nafikiri itarahisisha usafiri na Kwale ita grow, Mombasa ita grow, na any neighboring county pia ita grow, kwa sababu hakuna maana ya kufanya foleni pale ferry, wastage of time. But nafanya research fulani, nimesikia ile barabara kulikuwa na pesa ilikuwa imetolewa kama grant ya kujengwa ile barabara. Sasa nashindwa kama ilikuwa imetolewa pesa fulani kiwango fulani kama grant ya kutengenezea barabara. Vile ninavyohisi, vile ninavyosikia kwa tetesi. Kwa nini ilipishwe? Kama ile pesa ilikuwa imetolewa pesa si mkopo, haistahili kulipishwa. Lakini kwamba kama kweli ile barabara ni pesa tulikopa tulipe Kenya tulipe, basi nastahili tuilipie kwa sababu tulipe ile loan. Lakini kama ni vile ninavyosikia kwamba ile barabara ilikuwa ni grant money from World Bank, then it should not be there will not be the attaining toll there. It should be free. Free entrance, isilipishwe kabisa. Kama kweli ni grant money isilipishwe, Mkenya asilipishwe. Lakini kama ni mkopo tuna haki ya kulipa. Yeah.
Sasa bwana, mtu hawezi kuwa mzuri tu. Kuna mahali penye ambapo anakosea. Governor Fatuma Achani ukimwangalia sasa hivi, ni area gani ungependa yeye afanye bidii zaidi?
Asante. Ni kweli hakuna aliyekamilika, aliyekamilika ni Mwenyezi Mungu peke yake. Mwanadamu anayo mapungufu yake kama binadamu. Si kwamba Fatuma Achani ni 100% kamili, hapana. Sana sana angalie sekta ya health. Sekta ya health kuna malalamiko kwamba kuna hospitali zinakuwa na upepetevu wa madawa kukosekana na pengine huduma ambayo si ya kiwango kile tunachokitarajia kulingana na tetesi za ground inaposema. Kwa hivyo Mama Achani, ukipata hii wosia wangu tafadhali, my governor, our governor Kwale County, hii masuala ya health, hebu nao vile umepatia elimu kipaumbele, pia nao ipatie kipaumbele pia health education, kwa sababu hizo vitu vinaendana. Ukikosa elimu utakosa huduma bora ya afya, kwa sababu ni elimu itakufanya uwe na elimu, uwe na afya bora, na ukiwa na afya bora utakuwa na elimu. Kwa hivyo utakuta hivi vitu viwili huwa vinauiana. So Fatuma Achani, the first priority Kwale County angaipatia kipaumbele sana ni elimu na health. Pakiwa nayo vitu vile viko shwari, basi hakutakuwa na mengine. Yeah.
Tukimaliza labda ukiangalia pale, angalia mama, mwambia mama Fatuma Achani kitu ba.
Mama Fatuma Achani, mimi ndiye Kimondio aka Adui Kabila Fisadi. Mimi nakupongeza sana na kupa kongera zangu kwa kazi nzuri nafanya pale Kwale County. Ni kama vile ilivyosema kwamba kufikia sasa hakuna mtu anaweza kuangusha, ila ili kuweka track record yako kwa nzuri, improve katika sekta ya health. Barabara ziko vizuri, elimu iko vizuri. Hapo kwenye health department kidogo ndio kuna watatata. Kwa hivyo hapo ukifanya tu rekebishe, basi naona mambo yako yatakuwa mazuri. Na mimi nakutakia kila la heri katika uongozi wako, na naipenda Kwale, najivunia kuwa Mkwale. Shukrani.
Out of 10 unamrank ngapi?
Out of 10 I'm rank 8.
8.
Yeah.
Why?
Kwa sababu nimekwambia ni binadamu, si kwamba naweza mpatia, siwezi mpa 10 over 10. Nimesema ile mkamilifu ni Mungu, lakini hii 8 nampa ni alama nzuri kwa sababu mimi na sharia kazi yake. Tulikuwa pale Kwale High juzi kwa AGM. Mama ndiye amefanya zile shule imefika pale, imefika as I speak now. Pale ile Kwale High peke yake analipa over 300 3 million kwa scholarship watoto. Ile Kwale High peke yake. Pili, kwa ushirikiano wake na rais pale pameweza kupambiwa almost 30 million shillings za kufanya majengo fulani. Kuna domu zimejengwa pale mpya na kuna ukuta unajengwa, yani kumefanya kazi nzuri. Kuna kazi imefanyika pale kupitia uongozi wa Achani akirai serikali ya Ruto na Gachagua. Kuna pesa mimi kama one of the parent pale, kuna pesa imekuja pale kwa sababu ya Achani. Yeah.
So guys, tumekuwa hapa ni Yano Show KE na Van TV Media. Kama wewe ni mgeni hapo unafanyaje? Una click the subscription button, una subscribe, afu una like. And guys, if you are new here, can you click the subscription button, subscribe, like, comment and share. Let us make it a wrap.